Binadamu ana mengi ya kukufanya wewe, mpe muda tu. People change, bro. Yaani unafanyiwa, kuna watu tunawaona, kuna muda kusema mbona msichana alikuwa mzuri, kabadilika kawa chizi. Guys, when you get succeed, ndio maana wazazi wetu walikuwa wanatuambia kweni wasiri, kwenye vitu vizuri havitangazwi. Siku hizi sisi sasa mimi mmeona na mambo yangu, mimi naogopa, wamenitia uoga binadamu. Nimekuwa zangu aka sitaki ugomvi, aka endeleeni, baluzeni, mjini sijui new business sijui kifungua aka. Maana business unaifungua kwa mbwembwe, unavyofunga hamna mtu anajua, kimya mute. Hamjaona watu kama hao wako hivi. Hawasemagi tu akiwafika. Hawasemi. Mimi sijawahi kumiliki biashara jamani, sio mnafiki. Ndio nataka nianze. Inshallah, Allahumma in Jiwagon, Allahumma in business, Allahumma big shop, big shop, big big blessing, Allahumma in. Nitafungua sasa hivi. Sasa hivi nimetulia, naweza kufanya kazi. Ila naomba ukweli, wasichana wengi sana tumekuja, wamekuja wameanza na mambo ya mtu kafungua akachukua nyumba, wanapotega pyu wanalogana. Watoto wa siku hizi wanaamini ushirikina kuliko Mungu jamani. Mnauana. What the fuck? Aka nibaki na ndoa yangu mimi. Mimi baka naamua kuolewa, lazima ya dunia yamenishinda. Vita mimi siwezi. We vita ya bastola unabeba panga la nini? Bebi likipigwa bastola moja nganga nganga kule, wewe hujafa bastola ya ubongo wa nyuma. Umegeuka urudi tena. Pwa! Maisha ni vita dia. Ni vita kabisa, yani for nowadays. Na kuna story nyingine, kuna mtu alinihadisia lakini naogopa kusema. Na nyinyi ambao karibisha karibisha watu nyumbani, unapolala sio kila sehemu unaolala unaita ita tu watu walale. Kuna ile kama mmetoka klabu tena, shoga yangu sio anakaa mbali. Kama anakaa mbali anajua anakaa mbali, alifuata nini mjini, mwache arudi nyumbani kwao huyo wewe. Aende kwake akalale nyumbani kwao. Aweze kulala na watu wamjue amekuja wewe. Wewe, sina dawa yangu hapa nikupulizie wewe. Aende kwake, wakati anakuja mjini alikuwa hajui kana kamba. Si uende kwako, ushafanya starehe, rudi nyumbani. Ulikuwa hujui uko unakaa mbali. Sijui kama tena na hiki kitabia kikopo tena mnaenda nchi jirani. Mnakuwa mmekutana labda Nairobi, let's say Nairobi tu hapo Kenya. Wewe unajijua unakaa Kileleshwa, ulikuja Karen kufanya nini? What are you coming to do in Karen? Go back to your, yani you can request an Uber and Bolt, my friend, and get to your home. Wewe uko Kilimani unakuja kufanya starehe labda Nyori sijui huku Mburi sijui au Kisumu City, unatafuta nini? Utarudi nyumbani. Sijui I have no place to sleep. So kweli kwa kupendeza huku una place ya kulala wewe? So hii tabia ya kubebana bebana usiku kama mnabeba majini, kama mnabeba mazombi. Oh my friend, anapa kulala. Unamshangaa mtu kaamka usiku kwanza aondoke. Vimefia time kwanza nini? Kila mtu huku nimebanwa. Ui, zinguo hizi. Unashangaa umeenda na mtu tight, mimi na shumizi wapi na wapi, ndo mambo ya kuvaa maanda sketi haya, utu uzima huo. Mimi kuvaa shumizi. Shumizi ni nini? Sikiliza, mmenielewa? Mna tabia nyinyi, mmetoka huko mmebebana bebana. Sijui anaishi mbali, anaishi mbali. Alikuwa hajui. Hamna sehemu za starehe kwenye kitengo chake anachoishi. Unamwona mtu katoka mbali kaja huku kaja kutafuta maisha, huyo kaja kutafuta hela, mtoto kwa na akili, unakaribisha karibisha tu kwako vipi wewe? Wewe mpokea amani au wewe nani wewe site? Unaelekeza tu njia. Wewe vipi? Wewe sungusungu. Kwamba usiku unauliza tu unaelekea hapo uelekeze. Anapajua kwao, mwache mtu aende kwao. Tabia 2026 we don't carry friends to our places. Mtu kaja kama mimi nimeolewa let's say na shoga yangu mmoja yeye hajaolewa lakini mpumbavu mpaka nataka nitukane tusila nguoni kata ila hivyo una akili wewe mzima eti wewe una mnanitia kisira sana mimi. Last born wa taifa sitakiwi kukasirika a lot of big time, you know. I have to give you truth and stay away from your lives. Not kuwafanya muwe kama he na wafokea. Hapana. You love your friend, yes. You muonee huruma sio malezi wewe. Hata Mwenyezi Mungu hajatulia kwa huruma. Kuna muda misukosuko inakupiga vizuri, Mungu yupo na anaiona. Umenielewa mtoto? Lazima alimkuta anataka kumkuta. Kwa nini unataka kulizuia? Yatakukuta wewe. Wewe unataka kipofu aone, akiona yule utasema. Utasema wewe. Maana Mungu ashaumba mtu kipofu kwanza kazaliwa, anasema oh my God, oh my God wewe, oh my God wewe, wewe oh my God wewe. Na kuona oh my God, something will cure you. Because nowadays these kids you tell them, mtu kapanga tu chumba, kichumba Na ana kidining. Basi nataka wote tuende tukaone hiyo dining. Mimi nimeisha maisha nayajua. Jamani, mtarogwa, mtafanywa ubaya. Unapolala wewe usishike kitanda chako na mimi niko nalaga na watu paka nikisini kwamba gee Mwenyezi Mungu astaghfirullah, Mwenyezi Mungu umenivusha sana, nisamee sana. Nimeshakuja enda kuja tu tunapangana pale kama sensa tunahesabiwa. Puu huyu kalala udenda, mwingine kumbe ana mapepo akilala bidi hapa. Yaani kila mtu ana stigma zake, mnajua tunakutana usiku lakini hamjui mtu ana miko ya kwao, mnajua. Mnabebana bebana mnapelekana majumbani, watu wana miko yao. Una baya. Kuna hiyo siku tumbeba baby shoga yetu mmoja na kifafa. So kifafa hivi kifafa cha kukaa na mwiko ndani. Sasa tuko ghetto, mwiko wa nini? Vyakula cha kiwawei. Ha? Mnasema mkienda kwa watu mna matatizo gani? Wewe mtu una kifafa. Unaenda kulala nyumba watu, umekunywa mipombe ya brown tena ukishaona wenzao na gugubia na wewe utakuonekana mnyamwezi gugu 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 gugu, utakufa kwenye nyumba za watu. Unajua una degedege. Eh? Una magonjwa ambayo kabisa ni ajabu.